Vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida, leo baba yako uwanjani.
Kama kaa, kumbe ulikuwepo kipindi kile. Nilikuwa nasema Marioo babangu amenitelekeza, ila njaa blaza, unajua njaa hizi. Wewe acha tu.
Au sio? Na nakwambia leo baba uwanjani, tunasemaje juu yeye?
Tunaruka nao.
Tunaruka nao.
Namshangilia hata kama akikosa mpira leo.
Hata apige nje leo.
Yaani ukiachana tu na kujifanya sijui Marioo babangu. Mimi ni shabiki yake. You know?
Wewe ni shabiki yake. Nini kinachokufanya umkubali?
Basi vile tu tumefanana blaza. Kwani wewe mwenyewe ulijua Marioo hapa sema vindala tu ndo vimekupagawisha.
Nakubali.
Sasa
Na ngoma yake gani ambayo unaikubali zaidi?
we nani ana namba ya Koi Mzungu, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, kumbe ndo mimi
Haya.
Mm.
ninayechekesha.
Mm.
Wewe ndio una kipaji cha kumbe alikuwa anakuimba mtoto wake afu hujui.
Mimi ndo na kipaji. Blaza ukushtukia huo mchongo. Sasa tukasema tufiche fiche nini.
Au sio? Sasa tukiangalia leo mpira inaenda kupigwa hapo finali, mtu anakuwa anaondoka na chake mfukoni. Wewe kwa upande wako karata yako unaitupa wapi?
Mimi mtazamaji mwanangu, mimi nimekuja kuangalia tu nani anapigwa, nani anapiga ya.
Burudani. Shabiki wa soka kwa namna moja.
Ya.
Ila toka mashindano haya yanaanza mpaka yanaisha, nini kimekuvutia zaidi kuona kwamba da kuna utofauti fulani na mashindano mengine yote ambayo yanafanyika hapa nchini?
Nawakilisha. Kilichonivutia ni kwamba tunafukuzwa sana getini, wasanii comedian hatusaminiki. Kikanivutia.
Kimekuvutia?
Unaweza ukavutiwa hata na ubaya mjomba.
Mm.
Kwani unavutiwa na mazuri tu? Tulia.
Mlichapwa sana.
Sana bana, walinzi wanajifanya wanijui, naambia mimi baba Angela huwa anakuwa nimelewa.
Mm.
Wanasema usiingie bwana wewe umelewa. Nikasema haina noma.
Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye mashindano hayo ukiachana na timu zilivyoshiriki?
Nikaondoka.
Kitu gani ambacho kingine?
Kilichonivutia?
Mm.
Mbali na ubaya, mbali na uwanja
Uwanja umenivutia.
Uwanja.
umekuvutia.
Wachezaji hawezi kunivutia wakati najua hawajui kucheza bwana. Hapa tunajifurahisha ujue. Mimi sio kama kwamba ni mechi kwamba utasema nani mkali. Ila hapa tunakuja tu mwanangu kupunguza mafuta basi.
Mbona kuna wachezaji ambao wanaonekana kabisa wana kiwango?
Au sio?
Hao ni wachezaji, mimi naongelea wasanii. Yaani kwamba kama kuna wachezaji upande wa wasanii hamna kiwango, ni vile tu kwamba wote wanatoana jasho basi, lakini hakuna mkali.
Upande wa wasanii.
Au sio?
Yeah.
Kipotoshi anaonekana anakipiga vizuri kabisa. Unasemaje kwamba wasanii wanajifurahisha na hawachezi mpira?
Yaani wanajitahidi, hawezi akawa anakipiga vizuri, anajitahidi.
Mm.
Kipotoshi naye anajitahidi.
Wewe hujawahi kucheza mpira kabisa?
Huwa wanajua nimeelewa, mimi nawaambia mniweke ndani hapo, mimi namba 7. Wanajua nimeelewa.
Sasa utachezaje na unaonekana umeelewa?
Kwa namba 7 inakaa golini?
Hapo kweli mwanangu unajua.
Muwe mnanielekeza
Au sio? Namba 7 winga ya mguu wa kulia.
Winga.
Anatokea pembeni, yani nakimbia pembeni ya uwanja.
Haina na basi kesho nachukua jezi, usiwaze.
Mashindano leo yanaisha.
Utaniona yameisha?
Si finali leo. Wachukua jezi wapi?
Unajua mimi kuwa naletwa tu nikiwa nimelewa. Kwa hiyo mashindano yameisha.
Yanaisha leo.
Basi tulia.
Au sio?
Jambo dogo usiwaze.
Nakubali sana ndugu yangu.
Nakubali.
Karibu sana.
Haina na.